Ni mechi za kukata na shoka za ligi ya mkoa wa Dar es Salaam RBA, ambapo timu zinaonyeshana umwamba katika kusakata kikapu. Nahodha wa Ukonga Princess Asha Ramadhani na Mariamu Adamu anasema wana ndoto ya kufika mbali, lakini mashindano hayo hayatoshi.
Ile motisha basket iwepo kama zamani. Yaani wasipe mbele sana football na basket pia waipe kipaumbele.
Nafikiria kuja kuwa mchezaji mkubwa sana katika Tanzania yetu labda.
Je, nini kifanyike kuwezesha mchezo huo kufika mbali hapa nchini? Nahodha Ali Mgwao wa Chui na Hassan Juma wa Segerea wana haya ya kusema.
Umeona, sio siri, tunaomba support kubwa sana kutoka kwao na tunahitaji support kubwa sana kutoka kwao kwa sababu vijana wengi wapo hapa wanacheza, lakini support ya moja kwa moja hakuna.
Mashindano haya kwa kweli kwa viwango vikubwa zaidi bado hayatutoshi. Bado hayatutoshi kwa sababu hata ukiangalia games zinavyoendelea kiukweli bado labda waongeze mashindano mengine zaidi.
Wachezaji hao wanasema mchezo wa kikapu ni fursa kwa vijana kujiajiri.
Kwa mtu atakao ujitume, ucheze vizuri, unaweza kupata ajira.
Tunachukulia michezo nani basketball ni kama sehemu ya kuchukulia ajira.
Timu ya Oilers inaongoza ligi hiyo kwa upande wa wanaume ikiwa imejikusanyia alama 23 baada ya kuteremka dimbani mara 12 na inafuatiwa na JKT yenye alama 22 na vijana inashika nafasi ya tatu ikiwa na alama 22.